Sasa mpenzi mtazamaji, tuelekee kaunti ya Migori ambapo mafundi na wachimbaji madini wadogo wamehimizwa kutumia zana za kinga ili kupunguza hatari ya kupatwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Akizungumza wakati wa hafla iliyowaleta pamoja wadau kutoka vyama vya afya na madini katika hoteli moja mjini Migori, afisa mkuu wa Migori anayesimamia afya ya jamii Mabel Chanzu amesema kuwa watapendekeza na kuzidi kuelimisha jamii kuhusu kinga dhidi ya kifua kikuu.
Ugonjwa wa kifua kikuu TB unazidi kuwa tatizo kubwa la afya ya umma humu nchini, huku takriban visa 133,000 vikiripotiwa kila mwaka. Afisa mkuu wa afya ya jamii kaunti ya Migori, Mabel Chanzu, awaelezea wachimbaji madini wadogo kuvaa zana za kinga ili kupunguza hatari ya kupata kifua kikuu, wakiwaahidi kutetea kubadilisha hali ya kazi.
We want the miners themselves to spearhead TB services at the mines. And for them to spearhead, we really need to capacity build them. We really need to train them. We really need to give them knowledge and skills just to really help the colleagues in the mine.
Washington Ocharo, muuguzi kaunti ya Migori, amesema kuwa uhaba wa kinga wa ugonjwa wa kifua kikuu huenda ukawa chanzo kikuu cha kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa huo.
And through those strategies, we've been able to identify quite a number of cases. In fact, the cases that have been diagnosed through outreaches are totaling to about around 250 in the whole county, accounting for almost 12% of the total cases that were reported in Migori.
Mwakilishi kutoka chama cha wachimbaji madini Migori, Victor Otieno, amesema kutokuwa na vyombo vya kuhifadhi madini ndiyo sababu kubwa ya kupanda kwa magonjwa hayo.
We are lacking those inspection. The county mining department, this challenge is directly to them because the inspection is not done on a regular basis. Reasons are obvious or maybe understaffing, but we are requesting for those inspections. This time round, the rainy period, automatically there must be challenges of collapsing of these halls.
Warsha hiyo iliandaliwa na shirika lisilo la kiserikali ilitetea majukumu ya umoja wa wachimbaji na wadau wa afya ya jamii katika kupambana na hali ya kifua kikuu katika maeneo ya madini. Shirika hilo limekuwa likibuni na kutekeleza mipango ya afya ya umma na utafiti unaonufaisha wananchi walio katika mazingira hatari ya kupatwa na TB. Helen Kiplagat, Runinga ya KU.